Hili ni Pambazuko, nami ni mjukuu wa Mzee Kankara Everest Kivuyo. Popote pale ambapo unakuwa nasi, ni kuambia ondoa shaka pasi na shaka kuweza kufahamu vingi vizuri ambavyo ulikuwa uvifahamu, basi hapa kwenye Pambazuko unapata kufahamu. Mwezi huu wa 9 nilisema na nilijiapisha kwamba tutakuwa tukiangazia baadhi ya makabila ambayo ni ya hapa nyumbani kwetu Tanzania. Tumeshaangazia baadhi ya makabila ikiwemo kabila la Wahehe, Wasukuma, Wanyamwezi wa hapa Tabora pia kadhalika na Wamatengo na makabila mengine tunazidi kuiangazia. Leo tutasafiri hadi kaskazini mwa Tanzania na tukifika kule tutakwenda hadi wilaya ya Arumeru. Nini kinachotupeleka kule? Leo tunataka tuangazie juu ya kabila ama kama ulikuwa ukisikia juu ya kabila la Wameru waishio wilaya ya Meru kaskazini mwa Tanzania. Leo nataka nikuambia asili ya kabila hili ni wapi, lakini kuna mambo mengi usiyofahamu kuhusiana na hili kabila, na ukibahatika kusafiri kuelekea kaskazini mwa Tanzania utaliona hili kabila la Wameru. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ukiongelea kabila la Wameru unaweza ukaleta mkanganyiko kidogo, kwani Afrika Mashariki inayo makabila ya Wameru mara mbili, yaani Wameru wa Tanzania na Wameru wa nchini Kenya. Kwa maana ukienda Kenya pia utakutana na watu wanaitwa Wameru. Sasa Wameru hawa ni makabila mawili tofauti kabisa, kuanzia jinsi wanavyoishi, yaani mila na desturi, tamaduni na lugha ni tofauti kabisa. Hebu tuangazie kidogo hawa Wameru waishio kaskazini mwa Tanzania ndani ya mkoa wa Arusha wilayani Arumeru. Wameru wa Tanzania au Warwa ni kabila la watu wa Kibantu wa jamii ya Wachaga wanaoishi hasa kwenye eneo la Mlima Meru katika mkoa wa Arusha kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Mbali na jina Wameru, hao ni tofauti kabisa na Wameru wa Kenya kihistoria na utambulisho pia. Sana sana ni kwamba pande zote mbili ni wakulima wenye bidii zaidi. Historia na maelezo ya wazee wanasema Wameru walifika Mlima Meru mnamo miaka 800 iliyopita wakitokea milima ya Usambara mkoani Tanga. Walikuta huko wawindaji walioitwa Wakoningo ambao walikuja kumezwa na jamii ya Wameru. Na hata ukifuatilia maana ya jina Varwa ambalo maana yake kwa Kiswahili ni wapanda, utagundua fika kwamba hawa ni watu waliohama kutoka Uchagani na kuja kupanda Mlima Meru ili kutafuta makazi mapya. Kihistoria inasema hivyo, wakifuata dini ya Ukristo na lugha yao ya Kirwa. Lugha ya Kimeru ni miongoni mwa lugha ya Kibantu inayozungumzwa nchini Tanzania. Jamii ya Wameru, kabila hili la Wameru linatokana na Wachaga na Wachaga wa Machame waliohamia maeneo ya Meru, Arusha na kuchangamana na Waarusha, na hivyo lafuzi ya Kimachame kuweza kubadilika kidogo. Kwa sehemu kubwa Wameru na Wamachame kinachowatofautisha ni lafudhi tu. Kwa nini? Kwa sababu kubwa maneno yanayotumia huwa ni sawa, wanaelewana kidogo. Kutokana na hali hii, baadhi ya majina ya ukoo yakisifia kwa Wameru na Wamachame yanafanana. Mfano, majina ya ukoo ni pamoja na Ndosi, Urio, na majina ya kisifa ni pamoja na Urasa, Swai, Kimaro, Kweka na Masawe. Pamoja na mwingiliano wa kabila hili, hayo bado kabila la Wameru linaweza kujibainisha miongoni mwa watumiaji wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania, hasa katika majina ya vyakula na hata namna ya kuzungumza. Hii ni kwa sababu lugha ni kipengele muhimu katika utambulisho wa mtu. Sababu zifuatazo zinathibitisha dai hili pia. Jamii ya Wameru huweza kutambuliwa kwa majina ya koo mbalimbali wanazotokana nazo. Baadhi ya koo hizo ni pamoja na Mbise, Nkio, Palangio, Kaaya, Nasari, Sumari, Kitomari, Sarakikia, Akio, Sikawa, Nyiti na Nanyaro. Hayo ni baadhi tu ya majina ya koo za Kimeru ambapo yanapotajwa ama kutumiwa basi wahusika moja kwa moja wanaweza kutambua kuwa huyu ni Mmeru. Kama ilivyo makabila mengine, majina ya rika yanatumiwa pia kwenye kabila hili la Kimeru. Neno rika hurejea jamii ama kundi la watu ambao Walizaliwa katika kipindi kimoja na umri wao kwa hakika hautofautiani sana. Tofauti ya miaka 14 toka rika moja hadi rika lingine. Majina ya asili kwa Wameru hutolewa kwa mtu kutokana na rika lake. Mfano, Sitimu, Kisali, Seuri, Rekoti, Mangusha na Kiluio. Haya ni majina yanayotumiwa na Wameru na yanapotajwa yanawatambulisha Wameru hasa hapa nchini Tanzania. Majina ya asili yanayotumiwa katika mawasiliano ya jamii hutolewa katika lugha za asili za jamii husika. Majina hayo hubeba maana mbalimbali zinazohusu utamaduni na jamii hizo na mazingira pia. Hii humaanisha kuwa maana ya majina hayo hueleweka kwa wajamii wenyewe, kwa kuwa wao ni sehemu ya utamaduni wa jamii hizo na mazingira yake. Kwa jamii ya Wameru, majina ya asili yamekuwa sehemu muhimu na utambulisho wao nchini Tanzania. Inaaminika kuwa majina haya yalianza kutumika kabla ya uvamizi wa watu weupe wa koloni katika bara la Afrika. Majina haya ya pande mbili, yaani majina yanayowatambulisha wanaume na yanayowatambulisha wanawake kama inavyobainishwa, kwa mfano namna mwanaume alivyoitwa na namna mwanamke alivyoitwa. Ukisikia Kisali ni mwanaume, Ngaksali ni mwanamke, Nguku ni mwanaume, lakini Nganguku ni mwanamke. Ukisikia Sori ni mwanaume, lakini ukisikia Ngasori ni mwanamke. Ukisikia majina kama Mangusha ni mwanaume, lakini ukisikia Ngamangusha ni mwanamke. Ukisikia jina Kilala ni mwanaume, lakini ukisikia Ngakilala ni mwanamke. Lakini kadhalika pia kabila hili la Kimeru lina majina ya vyakula ambapo yanapotajwa hurejea na kuitambulisha jamii ya Wameru, kwani huwa ni sehemu tu ya utamaduni wao na pia ni majina yanayotumiwa aghalabu huwa ni ya jamii hiyo tu. Kwa mfano, Nswa Loshoro. Hiki ni chakula cha aina ya makande yaliyochanganywa na ndizi ng'ombe na kisha kupekechwa na maziwa. Na chakula hiki hakiweki kiungo chochote, hutumiwa na watu wote pia. Lakini kuna kitalolo. Hiki ni chakula kwa ajili ya wanawake tu, huandaliwa kwa mahindi na maharage na mboga za majani mnafu. Chakula hiki pia hakiwekwi kiungo chochote. Hichi ni chakula pia kienda kwa Wameru utakipata. Chakula kingine ni usomu. Ni chakula cha kawaida ambacho ni cha maharage na mahindi kidogo, kisha husongwa ili kileta mchanganyiko mzuri. Lakini kuna chakula kingine, uru. Hiki huwa ni chakula maalum kwa ajili ya mzazi, mama aliyejifungua. Chakula hiki huwa na mchanganyiko wa uji wa ulezi uliochanganywa na mafuta ya ng'ombe ama kondoo na kisha kutiwa maziwa kidogo. Vyakula vyao vya asili ya kabila hili la Wameru. Aidha, majina hayo Nswa, Usomu na Uru yanapotajwa mtu huweza kubaini kuwa ni vyakula vya jamii ya Kimeru na kurahisisha utambulisho wa watu hao. Leo nimesema ni kufahamishe tu kidogo asili ya kabila hili la Wameru, lakini ufahamu kwamba Wameru waishio Tanzania na Wameru waishio Kenya ni makabila tofauti, kuanzia utamaduni, namna wanavyoishi na hata koo zao kwa majina, japo wote ni Wameru. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara, Evarist Kivuyo, na hili ni Pambazuko. Na hapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu taendelea kuangazia baadhi ya makabila na asili yake ni wapi.